Kwa hiyo ukimchukua Mbosso watu umpeleke mikoani na Lavalava, ukumbe Mbosso anapiga, watu wataenda kwa Mbosso. Hata ukiweka wote wanne, Zuchu pale, Mbosso pale, Lavalava pale, Ibra Konde Gang kwa Harmonize pale, wamekaa ukumbi tofauti, watu wataenda kwa Zuchu, wengine wataenda kwa Mbosso. Hawa mashoga ni wachawi vibaya mno, akimpata mwanaume wako. Ndio maana sasa hivi kuna wanaume wanatelekeza mke na watoto sababu wanaloga. Sasa meneja wako anawaza michezo
Kwa meneja ana za ndani.
za ndani.
Unategemea utaenda kimataifa eh?
Utaenda wapi? Meneja kila saa yuko kwenye za ndani, anatafuta mwenyekiti wa Yanga. We go, we go.
Ah, we good, we good, si ndio bana? Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kuvifahamu Dudu Baya kwenye maisha. Changamka basi.
Anakusikia. Hakunaga mamba anacheka ovyo ovyo.
Kwani sifa ya mamba ni nini?
Ni ukimya, alafu ukijaa kwenye 18 zake.
Anakunyoosha.
Sababu mamba ni mnyama ambaye sio mchokozi. Na ndio maana kwenye wimbo wangu nakupenda tupua kama unisema mimi si mchokozi, wananichokoza wao. Kwa maana hiyo mimi ni mamba.
Okay.
Kwa hiyo mamba huwa hawezi kutoka ziwani au mtoni.
Mamba.
Sababu unajua mamba anaishi kwenye maji baridi. Hawezi kuishi mamba
Hivi wale mamba wanaokaa kwenye matope na wewe ni
ndio mamba hao sasa, lakini mamba hawezi kukaa kwenye maji chumvi. Yaani baharini.
Okay.
Mamba ni maji baridi, ziwani au kwenye mito. Mamba anaishi pembezoni, lakini huwa anatoka kuota jua au kuweka mayai yake sehemu mpaka wakati mayai yale yanatoa watoto. Kwa hiyo anatokaga na analinda. Ila mchokozi waga ni kenge, kwa sababu kenge anapenda kula mayai.
Ila kenge si anatokana na mamba.
Hakuna msafara tu.
Kenge, kenge anatokana na mamba?
Hakuna, achana hivyo vitu.
Ngoja kwanza, si wanasemaga mamba.
Kwa nini? Kwa nini
Ngoja kwanza tuambie watazamaji. Mamba akishazaa, akishatotolesha yale mayai, wale anaotelekeza ambao hawaendi kwenye mto, wale ndio wanakuwa kenge. Sasa isije kawa wewe na wewe.
hajawahi kutelekeza? Lazima akishatotoa anaanza kubeba mmoja baada ya mwingine wawili, anaweka kwenye maji, anaanza kuwafundisha kuogelea. Kwa hiyo mamba yeye anapenda mayai. Ya nani kenge.
Unajitetea sana. Unaweza kuwa ni kenge.
Unaona, kwa hiyo ndio kachokozi kanavizia, alafu mamba anakatoa nduki kanakimbia. Akikimbia anarudi tena. Hivyo hivyo, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo binadamu huwa wanaenda ziwani au mtoni bila kupiga hodi kwa mamba.
Okay.
Nataka nioge, nataka nifue, nataka nichote maji. Mtu anachota. Kusikia mamba anatoka kwenye meno yake anaenda kwenye makazi ya watu kuvizia, wewe unatoka usiku akutafune.
Huyo anakuwa sio mamba.
Huyo atakuwa ametumwa na wachawi. Kuna mamamba kichawi. Kwa hiyo wao binadamu wanaenda kuchota maji, kuoga bila kumwomba mamba. Kwa hiyo wao ni wachokozi, kwa sababu mamba, wewe una mbuzi, una ng'ombe, unakaa karibu na ziwa, karibu na mto, lakini hajawahi kuja kuchukua kondoo wako, mbuzi wako, ng'ombe wako. Kwa hiyo mamba sio mchokozi, ni mkimya, akitoka nje anaota jua, analinda mayai yake.
Kwa huyo mamba unayemwongelea ambaye sio mchokozi ndio wewe?
Ndio mimi.
Waambie watazamaji. Hivi
Mimi sio mkorofi, wananichokoza wao.
kuna watu wanakuchokoza.
Yeah.
Okay, sawa bana watazamaji, moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba tunafanya hivi kwa sababu ya mashabiki na watu wamemlilia sana Dudu Baya. And of course hii ni sehemu ambayo utakuwa unamuona sana Dudu Baya. Hapo utamuona sana, tutaongea mengi ambayo umekuwa ukimuona labda kwenye mitandao ya kijamii na nini amekuwa akifanya, lakini hapa itakuwa ni sehemu yake maalum kabisa ya kuzungumza mambo mbalimbali. Hivi Dudu Baya, nikikuuliza kwamba uniambie msanii ambaye unahisi pesa zake hazipati kwenye muziki, utanitajia msanii gani?
Yaani anaimba lakini hapati fedha.
Ana pesa lakini hauamini kama pesa zake anazipata kwenye muziki.
Ni wengi sana. Ni wengi.
Kwa hiyo muziki haulipi.
Si vile, kwa sababu unajua maisha ni siri kubwa sana. Wasanii wengi, kama unakumbuka miaka ya nyuma kidogo, kipindi cha utawala, walikuwa wasanii kibao wanaenda South Africa na wanawaambia Watanzania wanaenda kushoot video.
Kwa hiyo kulikuwa
Na unakumbuka vizuri?
unataka kutuaminisha nini sasa?
Unakumbuka zile safari?
Unapoelekea huko.
Alivyoingia Anko Magu akadhibiti madawa kulevya, zile safari zote zikafa.
Okay.
Shanaelewa?
Lakini serikali imekuwa Inadhibiti sana. Tumeona kuna watu wengi sana wanatolewa kwenye hilo dimbwi la madawa ya kulevya na vitu kama hivyo. Sasa hivi tunaipongeza serikali, kuna mahali tumefika.
Ndio maana yes. Kwa hiyo alivyoingia Anko Magu akakomesha biashara madawa kulevya, kwa sababu kama unakumbuka waziri mstaafu Sumaye alishawahi kwenda China. Sawa, alivyoenda China akiwa mstaafu, waziri mstaafu akiwa mstaafu, akakuta magereza ya China vijana wadogo wa kike na wa kiume, kama alivyokuwa yule mwanamke wake na Zedianto, kama unakumbuka.
Yeah. Binti Kiziwi.
Kama yes, na pia alivyokuwa yule mwanamke wa Jux.
Yeah.
Ushanaelewa?
Tunazikumbuka hizo.
Mabinti wadogo wako jela China kwa sababu ya kusafirisha madawa kulevya.
Madawa ya kulevya ni mtandao mkubwa sana huo.
Yes, kwa hiyo wanatumwa na matajiri kusafirisha madawa kulevya. Kwa hiyo wasanii kipindi zile ruti zote za kwenda South Africa walikuwa wanabeba madawa kulevya.
Okay.
Akifika kule analipwa, anajirekodi yuko kitandani na dola kadhaa na nini na shoot video. Kwa hiyo kushoot video ilikuwa ni boshen.
Oh. Kulikuwa kuna michongo ya mabosi.
Yes, ya madawa kulevya. Lakini alivyodhibiti Anko Magu, unasikia hizo ruti za kushuti South zikafa.
By the way tunapongeza pia hata serikali ya
Yaani kongole serikali kwa kudhibiti vitu kama hivyo, kwa sababu mimi nachokiamini muuza madawa kulevya yuko kwenye kundi la wauaji.
Okay.
Yaani wewe kama unauza madawa kulevya unanitazama sasa hivi, jihesabu uko kwenye kundi la killers, la wauaji kama wauaji wengine.
Kwa sababu kuna madhara makubwa sana watu wanayapata.
Watu wanakufa. Na hiyo ni laana, kwa sababu unapouza madawa kulevya watoto wa wenzako wanakufa, wanaharibika.
Yeah, sure.
Shanaelewa vizuri kama unavyomuona wewe, usichekelee. Na kuna wasanii kibao tumepoteza kwa sababu yani kuna wakina Maktubi Simba alikuwa kundi la wateule, alikufa na madawa kulevya. Langa, Mangwea, Jizi Mabovu.
So ni kitu mbaya sana, sio kitu ya
Shanaelewa. Tukaja tukaona Lecho Kizunguzungu. Shanaelewa. Tukaja Leisi akaokolewa na Jakaya Kikwete, alitaka kufia Nairobi.
pongezi kwa mheshimiwa.
Yes. Kwa hiyo ni madhara makubwa sana kwamba wewe chekelea kupata pesa, lakini elewa hiyo pesa ni ya laana ya madawa kulevya. La pili, yani hauna tofauti na mla rushwa, iwe serikalini wapi, sababu mwisho wa siku hizo pesa ukija kufa hata watoto wako hawezi kuwasaidia chochote, hata mkeo, sababu unazipata kwa njia haramu.
Ni kitu mbaya. Okay.
Kwa hiyo hiyo kama ni laana, elewa kwamba ipo siku kwenye ukoo wako au kwenye watoto wako au wajukuu zako watakuja kuvuta madawa kulevya tu. Mfano, kuna kiongozi mkubwa sana hapa Tanzania, sitaji jina, alikuwa utajiri wake wote ni madawa kulevya.
Au simtaji. Sawa.
Sawa, tajiri mkubwa, kaja kufa. Sasa hivi watoto wake wote, yes, shafariki.
Aishafariki. Okay.
Watoto wake wote toka amefariki wakubwa, wamesoma ma international school, educated yote, lakini sasa hivi wote wa kike mpaka wa kiume watatu, wote wameathirika na madawa ya kulevya.
Lakini
Mpaka huyo mmoja mpaka sasa hivi yuko soba anatibiwa.
hii kitu
Na huyo mmoja ni diwani kabisa, siwezi kutaja eneo gani, diwani kabisa kupitia CCM, lakini sasa hivi yuko kwenye matibabu. Mama alikuwa anauza madawa ya kulevya, anatajirika na mpaka amekufa ni tajiri. Mali zimewashinda watoto, watoto sasa hivi ndio wanabuya unga.
lakini Dudu Baya, wewe umekuwa msanii kwa kipindi kirefu sana. Kuna wasanii ambao sasa hivi tunawaona wapo na wenyewe wanakuja kwa kasi. Wewe umewezaje kuvuka bila kuwa kwenye hilo dimbwi la utumiaji wa madawa ya kulevya? Au ulitumia ndugu? Tuambie, au ulitumia?
Kwanza kitu chochote cha kuvuta kwenye maisha yangu nakichukia sana. Ndio maana hata washikaji zangu wasanii wote, hata kama tumekaa sehemu kama hivi, mtu akitaka kuwasha sigara tu lazima anyanyuka akae pembeni. So mimi na moshi ni tofauti. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Mimi stare yangu ni kale keupe.
Ndio madawa yenyewe hayo.
Kale keupe ka kwenye chupa.
Ndio madawa yenyewe hayo.
Alafu mimi siwezi, labda niende nchi ambayo nyagi haipo.
Sema kwamba una enjoy, nikakumbuka kuna ngoma moja ya Aslay ambayo na yenyewe anasema na enjoy, na enjoy na nini na nini. Hivi Aslay yuko wapi? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema walitamani sana Aslay angekuwa kwenye lebo ya WCB kama alivyo Mbosso, angekuwa mbali sana.
Kuna kuwa mbali kimziki, lakini maslahi huna.
Kunakuwa mbali kimuziki afu maslahi ya
Yaani unakuwa juu unavuma kila kona, lakini hela wanachukua wengine.
Hela wanachukua wengine.
Hiyo ndio problem.
Ndio tafsiri ya kuwa chini ya lebo.
Yeah, kwa sababu kama alikuwa ya Motobendi akadhulumiwa, wakazunguka ya Motobendi nchi nzima kwenye kampeni ilitoka milioni 500, alafu wakagewa milioni mbili mbili wakiwa wanne. Huyo Beka Title na nani mwingine mwenye sauti nene yule?
Nani kuna nani Enoch Bella.
Enoch Bella, Mbosso na Aslay waliambulia milioni mbili mbili kwenye milioni 500.
Mbosso, Aslay.
Ndio Aslay akaleta mgomo kujitoa. Sasa unaponiambia ende WCB, wakati WCB huyo aliyemdhulumu ya Motobendi Said Fella. Alafu Said Fella yuko wapi?
WCB.
Sasa unaendaje tena?
Maisha yanabadilika lakini
Unaendaje tena kule? Kwa hiyo
sema kipaji cha Aslay ni kama kinapotea au kimepotea.
ya unajua kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja. Mimi nyimbo zangu toka 2006 huwa hawapigi. Na kosa langu kusema kwamba mnatulipa hela ndogo. Wanakuja wakina Jalu, kina Fat Joe, wakina nani, tunaimba nao leaders kipindi kile. Lakini msanii unalipwa 500,000. Mimi na wacheza show, uniform, saluni, viatu, wacheza show wanahitaji. Bado tuweke kambi Jumatatu mpaka Ijumaa ya mazoezi, wanakuja kwangu. Transportation, usafiri wa kwenda na kurudi. Hakuna watu ambao lazima wazingatie kwenye chakula kama mcheza show. Sababu mcheza show anatumia energy.
Oh.
Unanielewa vizuri? Wacheza shows ni tofauti na sisi wasanii. Msanii mimi nashika tu mic pale. Unamwona hata Koffi Olomide, Koffi Olomide anaweza akapiga hata show atoki hata jasho. Anaunguruma tu. Lakini wanaokatika ni nani?
Wacheza show.
Kwa hiyo mcheza show anahitaji kula, iwe kwenye mazoezi iwe kwenye show. Amekula kabla kupanda jukwani. Ni lazima akishuka ale tena. So mimi nimekuwa na wacheza show, nilikuwa na waendo mpaka leo wacheza show wangu waga naambia hakuna hata show, hakuna show, kwa sababu the way nilivyokuwa na waendo. Alafu mimi nilikuwa na tabia kabla tujaenda kwenye show na walipa hapa hapa kwamba kama ni hela acha kwa watoto wako, kama ni hela acha kwenye familia yako. Mimi ninachotaka nini? Kazi. Sio mpaka baada ya kazi nikulipe. Ndio nilivyoishi na kina Mina Lushoro na kina nani. Kwa hiyo hiyo 500,000 mimi na wacheza show, nyimbo zangu ni za kuchezeka wanne.
Hey.
Show kipindi hicho mimi nawalipa 50,000 kila mmoja, 200,000. Kwa 500,000 mimi nabaki na shilingi ngapi? Bado mimi sijavaa. Bado nini? Hata milioni 1 haitoshi. Tatizo la Tanzania tunaumizwa sana kwenye show. Inaweza ikatoka milioni 10 lakini msanii akaambulia milioni 2 au milioni 1 kabisa, 9 wamechukua watu wasio na vipaji.
Akaambulia patupu. Sasa hao wanaochukua lakini Dudu Baya hao wanaochukua sio.
Si ndio narudi kwenye hoja yako kwamba Aslay aende WCB, anaweza kavuma ndani ya mwezi mzima mpaka Nigeria mpaka wapi? What you make.
Lakini unajua unapopata nafasi ya kutengeneza jina.
Swala linakuja, ni bora mtu sikiliza, ni bora mtu wa kupromote mkataba huo wa miezi miwili.
Sasa kama sasa hivi unajua asikiki
Sawa, uwe juu. Baada ya miezi miwili mkataba umeisha, tunaweza tukaongeza mkataba au tusiongeze. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili subiri basi, ndio inawezekana biashara inabadilika.
Sasa kuna mkataba wa miezi miwili kwa msanii.
Ndio maana sasa hivi hadi kwenye media hizi kubwa, sio kama zamani wewe Juma unaenda kuajiriwa EFM eti mkataba mwaka mmoja. Kina Maulidi Kitenge kesho unaweza ukashangaa yuko Wasafi, yuko EFM.
Ni mkataba wa short term.
Yes, nashangaa kesho yuko Clouds. Kwa hiyo sasa hivi watu wameshaanza kuamka. Sio mkataba unanisainisha mkataba miaka 10 sio mingapi umenioa.
Miaka 10 unafia pale. Sasa kwa sababu unajua sio tu nakukatisha.
Unajua unanikatisha.
Nataka uelewe vizuri kwamba mtu kuwa chini ya lebo, sawa,
Kwa hiyo ngoja kwenye miaka nani sikiliza. Mimi niwe WCB labda mkataba miezi mitatu, si ndio?
Miezi mitatu kama kodi ya nyumba ya chumba.
Wanapushi nyimbo zangu mwezi mmoja. Alafu na kuwa nao shows, kwa sababu jukumu lao ni kutafuta show. Unajua wenzetu mbele, ukimwajiri manager au manager kwenye mkataba unasema sitakiwi kukaa weekend bila nini.
Show.
Ndio maana unaona wasanii wote wakina Snoop Dogg, wakina Jalu, wakina wanakaa hawana album miaka 10, lakini wanapiga show kila siku. Unaona kina Ashanti, kina Toni Braxton, kina nani wanapiga show kila weekend. Hilo ni jukumu la manager. Kwa hiyo manager akikosa kazi na yeye hana chakula. Tanzania manager ndio boss.
Hadi nguo anamnunulia msanii, hadi kiatu anamnunulia msanii.
Msanii ana kila kitu.
Hana kila kitu, pa kulala ni manager.
Sasa turudi hapo kwa Aslay, kwa sababu moja kati ya kijana ambaye watu wengi wanatamani kuendelea kumuona akifanya muziki zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafanya ni Aslay. Unajua Aslay kipaji chake, mimi nakumbuka way back Aslay alikuwa anaachia ngoma kila siku alafu zote ni hit.
Naelewa hakuna msanii namkubali kama Aslay.
Sasa tukibaki hapo, wewe unatoa hoja kama inawezekana basi afanye huo utaratibu, ingawa tunafahamu yuko kwenye chini ya lebo, lakini unahisi lebo kama WCB,
Walimtaka na mazungumzo walifanya, lakini sijui kilichotokea na kila kitu hakijaendelea.
kipaji cha Aslay unakizungumziaje?
Big talent, yuko talented, ni mwandishi mzuri, haandikiwi, anajua sana, anajua kuperform live, yani yuko full package.
Anajua sana.
Yeah.
Sasa kwenye nani yake yupo chini ya Sony Music Africa, na ni kampuni kubwa, si ndio? Ni lebo kubwa. Kwa namna ambavyo lebo ipo, tulisikia kuna kipindi Alikiba aliwahi kuondoka kule kwa sababu ya namna wanavyofanya kazi.
Alikuwepo na Kaya.
Namna wanavyofanya kazi unakuta ratiba zao ni ngumu sana, mara sijui utume nyimbo. Yaani process za kuachia wewe ngoma zinakuwa ni process ndefu sana. Diamond pia aliwahi kuzungumza kwamba alikuwa kwenye chini ya lebo fulani. Kwa hiyo alitaka kuachia ngoma yake kwa Masava, akamwambia hii ni hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta lebo kama hizi ni kubwa, unakuwa kwenye lebo kubwa lakini haupati kile ambacho unatakiwa kukipata. Kwa Aslay ni sahihi kuwepo hapa kwenye Sony.
Hapana, si hata Lunya amesaini Sony.
Na yeah, Young Lunya naye pia yuko Sony.
Sony, unajua Sony ni kampuni kubwa na zina branch kila bara.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hii Sony wanaosaini ni Sony Africa ambayo iko South Africa.
Yeah, Sony Africa.
Na unaposaini hata Rose Muhando ashaye kusaini.
Maarufu kama Rockstar, si ndio? Rockstar Africa.
Rose Muhando.
Rose Muhando pia.
Yes, Sony ni Sony, Rockstar ni ya 7 Mosha.
Ni ya 7 ambaye ndo ana manage pia wasanii sana.
Alikuwa na Alikiba, alishawahi kuwa na TID mwanzoni akawa na Alikiba.
Oh, sawa sawa.
Ushanaelewa hiyo Rockstar na nani Ommy Dimpoz.
Yeah. Ommy Dimpoz.
Seven Mosha alishawahi kufanya kazi East Africa TV na Radio. Sasa hivi anaishi Nairobi.
Turudi hapo kwenye ni sahihi lebo kama hiyo, yani kwa mtu kama Aslay.
Kwa hiyo sababu kwanza ukisha saini hauendi kurekodi kwenye studio zao.
Okay.
Kama yeye ni Mtanzania utaendelea kurekodi na producer hapa hapa na producer wako.
Kubaki hapa hapa Tanzania. Kwa hamna kitu kinabadilika.
Ndio maana hata Nakaya alisema producer yake ni Dunga.
Oh.
Akaendelea na Dunga. So sasa ratiba ya jamaa wanaamua wao usikike wakati gani. Kwa hiyo Sony ya Afrika, Chris Brown yuko Sony pia, lakini ni Sony ya Marekani. Kuna Sony ya Europe, Ulaya. Kwa hiyo ziko, kuna Sony Asia. So hawa wanasaini Afrika. So wanapanga wao. Unaweza ukawa unapeleka ngoma anakuambia sio. Unapeleka ngoma sio, unakaa tu. Shana. Sasa sijajua kama wana kipengele utakiwi kufanya performance au uendelee na performance.
Kwa sababu Aslay yani kimya sana.
Umeona? Kwa hiyo kama waliotangulia kusaini Sony hakuna progress yoyote, hakuna mafanikio yoyote, wewe itakuwaje leo ukasaini?
Kimya kimekuwa kingi. Changamoto.
Changamoto. Kwa hiyo pale kakosea njia.
So tunatamani tumuone akisema mikataba pia ni migumu sana kwa sababu ni muda mrefu toka ametangaza yuko Sony. So kwa hicho ambacho umekizungumza inamaanisha kwamba atoke kule.
Ya kwa mimi namshauri ni bwana mdogo, anahitaji maokoto.
Au ndo muziki kauacha? Unajua kuna time inafika unakuta maokoto unayo ya kutosha. Inabidi uachane na muziki.
Sijui walionao karibu ndio wanaweza wakazungumza hilo.
Sawa, wakati tunazungumza hapo nikakutana na comment fulani hivi nikasema hii lazima tutaidiscuss hapa. Umezungumza kuhusiana na kwamba unaweza ukawa na jina kubwa, unafanya shows mbalimbali, lakini mfukoni hamna kitu kutokana na lebo ambayo uko nayo. Labda lebo.
Vanessa ameshasema hicho kitu.
Yeah, sasa tubaki hapo. Kuna msanii mmoja hapa nchini Tanzania yuko kwenye lebo ya WCB, Lava Lava, Love Bite. Huyu bana ni msanii ambaye amekuwa akiwapa maswali mengi sana watu. Watu wanajiuliza ni kweli atakuwa ni msanii ambaye yuko kwenye lebo ya WCB au kuna namna kama ambavyo wewe umezungumza, kwa sababu ukifikiria Lava Lava amekutwa pale na wasanii kama Zuchu, Mbosso, lakini ukifuatilia mafanikio ya Mbosso, ya Zuchu, huwezi kulinganisha na mafanikio ya Lava Lava. Hatuzungumzii mafanikio labda ya mfukoni, ukizungumzia hata mafanikio ya wafuasi kama kwenye mitandao yao ya kijamii huko YouTube, kwenye platform zao mbalimbali, hawa wanaongoza kuliko Lava Lava. Lava Lava anatakiwa kufanya nini pale WCB? Kwa sababu hata promotion ambayo anaipata Lava Lava ni tofauti promotion ambayo wanapata kama wasanii kama D-Voice ambaye ni msanii mpya kabisa. Ana almost kama sidhani kama amefikisha mwaka mzima kamili pale WCB.
Tatizo la Lava Lava au changamoto alionao Lava Lava wakati nipo close na Wasafi,
Hiyo ndo tunaitaka sasa.
sisi tulishawahi kukaa akiwepo Sallam SK, Diamond na yeye mwenyewe. Lava Lava ye katoka sana kwenye madrasa, kaswida sana.
Kaswida alishawahi kusema sure.
Kwa nyimbo zake anaimba kikaswida sana, ni nyimbo za
Lakini kuna muda anapinduka na Diamond.
nisikilize basi dogo anko.
Tunaenda taratibu. Hako vipi?
Kwa hiyo nyimbo zake ni za kulia, na Watanzania nyimbo za kulia wataki, wana changamoto kibao. Yaani mtu unakuta tu ana kidude chake, hata vile vya kupima, vile vipombe vya kupima, basi anataka abanjuke tu. Shanaelewa sau shida zake. Sasa ukimletea stori za kujilizaliza hapa, mtu hakuelewi.
Siku hizi anapiga maji maji.
Nisikilize, wewe unaniwahi sasa. Kipindi nazungumzia kipindi hicho.
Kipindi hicho cha nyuma wakati uko karibu.
Yes, 2018 19 tunazunguka naye Wasafi Festival.
Yeah, sure. Yeah, okay.
Baadaye ndio tukamwambia badilika, na hakuna mtu shabiki namba moja wa Lava Lava kama Sallam SK. Anampenda sana Lava Lava na anasemaga live tukua tumekaa. So tukamwambia badilika, ndo akatoa ile nyimbo Go Gaga.
Go Gaga.
Unajua?
Yuko alimba peke yake nafikiri.
Yes. Umeona ile nyimbo ilivyotusua?
Ilikuwa kali sana.
Kali sana. Shanaelewa, na nyimbo ile mimi naipenda kufa. Na ile nyimbo ndo akapata wafuasi wengi kwa sababu ni nyimbo inachezeka club. Na watu sasa hivi wanataka mziki wa club.
Club.
Kisha mziki wa kulialia labda uweke kwenye album, mtu kanunua album yako ndo atasikiliza, lakini nyimbo za kwenda kwenye airtime ni lazima ziwe za kuchezeka dunia nzima. Akabadilika, akaendelea, akaja kuimba na Meja Kunta, nakumbuka ile singeli ile mpaka Alicia Keys na mume wake Swizz Beatz wakaicheza sijui nini. Umeona, akaja akatoa, na mpaka sasa hivi anaenda na nyimbo nini bosi sijui nini tajiri, unaona.
Tajiri sijui. Tajiri.
Kwa anaenda pale. So Lava Lava sijajua kwa nini hana wafuasi kivile. Mfano unaona hata Konde Gang,
Harmonize.
Harmonize ana wafuasi. Ibra anaimba sana. Lakini uwezo ukamlinganisha na Mbosso. Mbosso anaimba nyimbo za Kiswahili, yaani Uswahili.
Kiswahilini sana. Amepewa tuzo sasa. Sasa hizi watu wanamkubali sana, unajua Mbosso.
Ushanaelewa, Mbosso nyimbo zake anateka Uswahilini na maneno yale ya shombo yale ya Kiswahili. Kwa hiyo Waswahili wengi wanafanya nini? Wanamuelewa. Kwa hiyo ukimchukua Mbosso watu umpeleke mikoani na Ibra, Ibra anapiga ukumbi ule pale, Lava Lava ukumbi, Mbosso anapiga, watu wataenda kwa Mbosso. Hadi ukiweka wote wanne, Zuchu pale, Mbosso pale, Lava Lava pale, Ibra, Konde Gang kwa Harmonize pale, wamekaa ukumbi tofauti. Watu wataenda kwa Zuchu, wengine wataenda kwa Mbosso. Hawataenda kwa Lava Lava au Ibra kwa sababu hawana ushawishi, na especially mikoani na hata Dar es Salaam. Umeshanielewa vizuri. Lakini Zuchu nyimbo zake ni za Kiswahili. Kwa mfano ile nyimbo yake Siji imeteka watu wengi. Kuna nyimbo yake ile nini ya mapenzi nini ile kisauti kidogo ile
Nyimbo gani na wewe unatuchanganya?
anaimba kama mtoto
Nini inaitwaje hiyo? Nyimbo za Zuchu na zile zinachanganya za watoto sana.
ya mapenzi
Mpaka Dudu Baya unajua nyimbo ya Zuchu. Zuchu umejua kuwateka watu.
nini bwana ya mapenzi bwana, ile kisauti kidogo
Nyimbo gani? Kisauti gani Dudu Baya? Hebu piga melody hapo.
inaimbaje ile kabla ya hii Siji
Umeipata hiyo director yangu? Director haja.
baby sweet baby nini ile
Sasa hiyo nyimbo mpaka tuipate. Zuchu unatakiwa umkumbushe hapa Dudu Baya ashasikiliza nyimbo yako.
nitaikumbuka. Kwa hiyo angalia
Ngoja tuipate tusije tukaisahau. Wewe una melody yako ni Hani?
hani
Kumbe ndio hiyo. Kwa hiyo na wewe ni shabiki wa Zuchu.
umeona? Kwa hiyo nyimbo kama hani kila unakopita hata watu wamelewa ba Wewe acha ujinga misezi.
Hani? Hani? Hebu ipige. Tupigie basi Mamba. Mamba inapigwaje?
Hebu acha ujinga.
Ngoja kwanza Mamba, sikia.
Wewe hii sauti, sikiliza voko hiyo.
Wewe paka umeijua. Sikia, ipige kwenye hiyo voko.
Sikiliza voko, acha ujinga.
Ipige kwenye hiyo voko.
Hebu.
Hani.
Kwa nyimbo kama ile pale imeteka watoto, imeteka watu wakati, watu wazima na vitu kama hivyo. Hata watu wamekaa ba wanacheza huku wanaita nani hivyo kwenye simu hivyo.
Yeah, sure.
Ushanielewa? Kwa hiyo Zuchu ana Uswahili, Mbosso ana Uswahili, ndio maana Diamond mwenyewe ana Uswahili, ndio maana wanateka Waswahili.
Mbosso na Uswahili. Soko. Okay.
Harmonize ana Uswahili, ndio maana wanateka nini? Wateka Waswahili. Kwa hiyo
Tukibaki hapo hapo, kuna mmoja aliwahi kucomment akasema, ulikuwa ni mjadala tu, akasema kwamba huenda Lavalava anailipa WCB ili kuwepo pale kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye anaonekana yeye hapewi ile nguvu kubwa sana, au kwa sababu kuna kitu kimoja unatakiwa ukielewe Dudu Baya. Yaani haiwezekani bosi akafanya biashara ambayo haimpi faida.
nisikilize vizuri, WCB walivyo watu wengi hawajui. Kila msanii wa WCB ali pale ana management yake.
Okay.
Mfano Harmonize akiwa WCB, manager yake alikuwa Ricardo Momo.
Yeah, hiyo naijua.
Wakaja kushindana Ricardo Momo kwa sababu baada ya Harmonize akaanza kusoma English course. Akajua kuongea Kiingereza. Ricardo Momo hajui Kiingereza. Hataki kusoma. Diamond alimwambia tena hiyo, Diamond ananiambia mimi. Sio mimi nilisikia. Akaniambia sasa kipindi hicho sasa Harmonize bado yuko WCB lakini kamtema nani?
Ricardo Momo.
Kipindi hicho Harmonize yuko WCB anaenda kurekodi Nigeria na kina Burna Boy kama unakumbuka.
Yeah, sure.
Anazunguka kutafuta collab Afrika. Unakumbuka? Alikuwa bado yuko wapi? WCB.
WCB.
Hapo tayari Harmonize kashatafuta nani? Meneja mwingine.
Meneja mwingine
Kashampiga chini nani? Ricardo.
Ricardo Momo.
Yes. Kwa sababu hawezi kucommunicate. Sababu msanii anakaa chumbani, wewe ndio unatoka kila kitu, anataka chakula, anataka nguo dukani nini, wewe hujui Kiingereza. Ndio alichompiga chini pale. Na Diamond ndo akanihadisia yeye hiyo issue. Tumekaa mimi na Tanasha Donna na yeye. Kwa hiyo akaniambia Ricardo Momo kapigwa chini, na nilimwambia Ricardo Momo huyu dogo atakuja kupiga chini kwa sababu wewe hujiongezi. Kwa hiyo alimpiga yani kwamba hujiongezi. Ushanielewa vizuri? Babu Tale yule pale alikuwa hajui Kiingereza, mbona anaongea sasa? Jifunze English course zipo. Ushanielewa vizuri ili uende na wakati. Kwa hiyo sasa baada ya kupigwa chini na Harmonize ndo akawa meneja wa nani? Wa Lavalava. Kwa hiyo meneja wa Lavalava ni Ricardo Momo. Rayvanny akiwa Wasafi, meneja wake ni nani huyu ambaye anabebaga begi la Diamond?
Anamwitaga mwasibu wake Fumbwe, Doni Fumbwe.
Funde. Nani? Fumbwe, Doni Fumbwe. Ndio meneja wa nani?
Wa Rayvanny kipindi hicho.
Akiwa pale.
Okay.
Akiwa Wasafi. Sasa Rayvanny kashatoka Wasafi, Don Fumbwe bado yuko pale, lakini Rayvanny meneja yake alikuwa Don Fumbwe.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Lavalava kwa sababu
Kwa hiyo meneja unakuta meneja wa Zuchu, simjui meneja wa Zuchu, enda meneja wa Zuchu na wa Mbosso wako na spidi, wako humble. Unaelewa?
kwa meneja ana
Sasa meneja wako anawaza michezo
za ndani.
za ndani.
Unategemea utaenda kimataifa, eh?
Utaenda wapi? Meneja kila saa yuko kwenye za ndani, anatafuta mwenyekiti wa Yanga, anamtafuta Aziz Ki, yuko busy sijui na Azam anamtafuta nani?
Huyo ni meneja Ricardo Momo, ujumbe utakuwa umeupata.
Anamtafuta nani?
Abadilishe mfumo sasa.
Sasa meneja yuko anadili na mpira. Wewe msanii muziki. Wapi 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 wapi?
Wapi mbingu na ardhi. Kwa hiyo unakuta meneja wakati anafuatilia kombe la shirikisho kama saizi tunajiandaa
Bila Simba inacheza Uarabuni, yeye atoka asubuhi anafuatilia matukio ya Simba iko za ndani.
afuatilie za ndani, aseme Kibu Denis yuko Marekani. Huku wewe msanii unataka kuachia maji maji.
Wapi wapi? Kwa hiyo
Kwa hiyo hilo tatizo linamkumba Lavalava.
Lavalava linamkumbuka.
Anatakiwa afanye hesabu, abadilishe meneja au atoke kwenye lebo au aachane na lebo ya WCB, kwa sababu kuna mawili hapo.
Abadilishe manager, atafute manager ambaye ya kama anaweza kumove peke yake atoke in good way, lakini asitoke kwa ugomvi, in good way.
Ajiondokee tu mama.
Rayvanny, bwana Rayvanny katoka in good way.
Waswahili wanasema ujiondokee tu baba.
Rayvanny katoka ya mtu aliyetoka kwa
Akatafute maisha sehemu nyingine. Kwa sababu ukiangalia rafiki yangu toka miaka hiyo wewe unasema Nini ambacho kinakushtua kwa Lava Lava? Ni the same, yani anaimba kawaida tu vile vile, yani yuko pale pale. Ni msanii ambaye of course ana vocal nzuri, anaimba vizuri, lakini yale mafanikio ambayo nafikiri wasanii wengi wanayatamani, sidhani kama Lava Lava anayo. Hivi ana tuzo? Lava Lava ana tuzo hata zile za mbao?
Na hata Wasafi wenyewe wanajua Baba Levo alishai kuimba nani, hata nani wa Singeli Dulla Makabila alishasema anamuimbaga sana Lava Lava.
Dulla Makabila. Lava Lava. Sijui nyota yake yeye mwenyewe ashaimba nyimbo yake na gundu.
Ana gundu si kwa watu wanafikiri kwa sababu hii game sio Lava Lava tu, kuna watu wengi sana wana force muziki.
Yeah. Nimeongea Lava Lava kwa sababu ya lebo aliyopo.
Yes. Wanaimba muziki lakini wako pale pale hawavumi.
Hawavumi.
Lakini wamo miaka na miaka.
Miaka na miaka.
Na kuna mwingine tu anakuja anatusua.
Anagusa tu Chino wana man, Chino wana man.
Anagusa tu unaona akina Chino. Kila mtu ana di mchawi nini, kaloga na nini.
Kidogo tu wanaanza kusema oh mchawi, oh karoga, oh katoa kafara, kumbe nyota.
Yes.
Mambo yaga yanajipa tu eti.
Sana. Sasa kwa mfano kama mimi, nyimbo zangu toka 2006 Juma unajua wapigaji.
Mpaka leo lakini
TV na radio ikija mpya wanaungana, wanapeleka sababu watangazaji ni wale wale.
wanaungana.
Sasa hivi imekuja Clown kwa Alikiba.
Nao hawapigi hivi nyimbo zako pale.
Watangazaji wametoka. Sijawahi hata kusikiliza. Sababu unajua,
Kwa hausikilizi ile redio ya Alikiba kwa nini?
yani mimi in short sisikizagi radio.
Sikiliza ya Alikiba kidogo.
Nisikilize, sisikizagi radio. Yani kwa maana ya vipindi vya burudani. Nikupe ratiba yangu ya siku. Mimi naamkaga saa 12 asubuhi. Nasali kumshukuru Mwenyezi Mungu Yesu Kristo leo nimeamka salama. Na hakuna simu yote mbaya nimepigiwa, labda kwa sababu nakaa mwenyewe Bahari Beach. Maria yuko Mwanza, Wile yuko kwenye sehemu, mamangu yuko Kisesa Mwanza, na mtoto wangu mwingine yuko sehemu nyingine. So nikimwomba tulale salama, maana ya Mambas 24. Yaani mimi familia yangu naitaga Mambas 24. Watoto wangu pamoja na mamangu mzazi. Ushanielewa? Kwa hiyo nikisali sijio Mambas 24.
Mambas 24 ndio watoto wako?
Ndio Mambas 24 family, yani ndio sisi tunajiita mamamba. Yaani mimi na watoto wangu na mamangu mzazi.
Ah, sawa, Mambas.
Mke bado sijapata, na nikifunga ndoa mke wangu anakuwa ndani ya Mambas.
Ila mchumba unaye.
Haikuhusu.
Mchumba yupo.
Kwa hiyo nikishamshukuru Mwenyezi Mungu hakuna taarifa mbaya labda sijui nani anaumwa, naendelea na mazoezi. Lakini wakati nafanya mazoezi hapo huwa nasikiliza vipindi vya asubuhi. Vipindi ninavyopenda ni viwili. Yaani kujua mambo ya kijamii. Power Breakfast, kina Masudi Kipanya, kina Feti, kina Caesar. Asubuhi hiyo Clouds. Nikiona wana agenda au topic ambayo haina mashiko, huwa naweka EFM. Sawa?
Okay,
Kina Irene Bonge yule jembe langu kabisa, kina Masanja mkandamizaji. Asubuhi hiyo ndio vipindi vyangu. Ushanielewa? Najua serikali imefanya nini, waziri kafanya nini, nje ya nchi huko mataifa mengine kumetokea nini. Nikishamaliza vipindi hivyo vinaishaga saa 3 asubuhi. Kuna kipindi kama Clouds cha michezo. Mimi napenda sana michezo, mpira. Anaingia Priska Kishamba, ili game hiyo saa 4 na ni saa 3 mpaka saa 4 nasikiliza michezo. Baada ya hapo natulia. Siwezi kuweka mimi East Africa TV, sijui Clouds eti naangalia bongo bongo.
Basi inatosha.
Eti sikiliza, eti nasikiliza Bongo Flava.
Basi. Unaweza kuwa sema Clown atakuwa ushapiga ngoma zako.
Nikitaka nyuzi zingine naingia YouTube. Naingia TikTok na kaa sasa. Ikifika jioni kuna vipindi ambavyo navipenda kama Miradi hayo na ni Amplifier. Ina vitu vya kijamii na entertainment.
Miradi mdau wako huyu hapa.
Ushanielewa? Huwa nasikiliza vipindi vya jioni hivyo.
Amplifier.
Baada ya hapo nasikiliza hicho kipindi cha Miradi hayo huku nafanya mazoezi. Kila kitu nasikia. Nikishamaliza mazoezi saa 12 nishaoga.
Ulimsikia na yule jamaa aliyevaa nguo za jeshi. Sema Mwanza mna mambo.
Kwa hiyo nikishaoga nimekaa. East Africa TV inaninasa tena. Taarifa habari inaitwa EATV saa 1. Yaani hakuna taarifa habari sasa hivi kali ambayo ni konki kabisa.
Kama hiyo.
Big up East Africa TV.
Makofi kwao.
Ile EATV mpaka maripota wote walio, yani hakuna habari.
East Africa Television.
Yani wanaposema tuna utajiri wa habari, na kweli wanamaanisha. Kwenye Kama East Africa TV ilidondoka hivi sasa imeinuka, hasa katika kipindi cha nini?
Imeinuka. Habari.
Ya habari, lakini sio mambo ya burudani, si bongo flavor, si nini nini. Hakuna kitu. Hakuna habari siku hizi kwenye mambo ya entertainment.
Lakini ukumbuke hayo yote tunaongea, tunarudi kwenye ile ile point.
Ushanielewa vizuri? Nikishasikiliza hii TV saa 1, baada ya hapo mimi naanza kuangalia movie mpaka saa 6 na sali na lala.
Okay. Sawa, turudi kwenye point ya nyimbo kupigwa.
Sasa narudi pale, nyimbo zangu hapigi kitambo hicho. Lakini Juma, nikipoteaga si nimeamua kujizima mwenyewe.
Unajizimaga tu data.
Najizimaga tu mwenyewe kwamba sitaki kusikika.
Unaweka kandege.
Mnanitafuta naambia sipatikani. Alafu nikitaka kuwaka najiwasha mimi mwenyewe.
Unajiwasha.
Sasa hivi si nimejiwasha.
Wow.
Kila siku ukiingia YouTube tu unakutana na mimi, ukiingia TikTok unakutana na mimi. Kwa hiyo inatoka na nyota yangu na kufuatiliwa na watu. Mimi nafuatiliwa na watu iwe Marekani, iwe Ulaya, iwe Asia, kila sehemu. Yani hapa tunapokizungumza hii inaenda dunia.
Sasa aya hiyo nyota. Hiyo nyota Lavalava ataitoa wapi? Au ndo akawa na nini ya aende kwa Sangoma.
Sasa mimi sio mtaalamu wa nyota. Kama kwa Sangoma atakuwa ameshapita. Sababu mimi nakumbuka skeli zimedunda hizi.
Ila zimedunda.
Kwa sababu mimi nakumbuka Jay tulivyoenda miaka 10 ya Diamond Kigoma, nafikiri nishakwambia. Hotelini hakuna msanii alikuwa anabaki. Si Baba Levo ndio alikuwa agent. So Baba Levo tulimkuta Kigoma, hatukwenda naye. Tulimkuta Kigoma. Kurudi da ndio tukarudi naye. Nafikiri Baba Levo alikuwa ameshaandaa wale waganga.
Kwa watu walipita sana kwa waganga.
Yaani mwanangu, tuliobaki hotelini, iwe mchana iwe usiku, mtu anarudi na vibuyu. Anaingia navyo chumbani. Wengine wanatupita kwa sababu sisi tunakaa tu pale nje pale. Shanero wanapita, mwingine asalimii, yani kashaambiwa mtu yoyote mpaka ufike chumbani.
Nishaambiwa usimsalimie mtu. Nipe mkono tushindane.
Shanero. Wote hao kina Lavalava wote walikuwa ni kwa waganga. Aliyebaki na mimi tunakunywa pale, anaogelea kwenye swimming pool tunakaa, alikuwa ni Jackie Wolper.
Bas.
Basi Jackie Wolper.
Wopa.
Yes.
Sasa umeongea hapo kwa Wopa, hapo umeongea kwa Wopa hapo.
Na sikiliza sasa, tulia.
Kiza.
Wewe unajua.
Una kitu, una kitu.
Kwa hiyo Jackie ni jembe langu sana.
Una kitu nakijua.
Tulikuwa tunacheka tunakunywa pale. Aliniambia da, si watu wanaamini kaka, wanaamini sana ushirikina. Kwa hiyo waache tu, lakini mimi ni mtu wa sala tu. Na kweli Jackie tulikaa mpaka saa 11 alfajiri. Kuanzia jioni tumekaa tu tunakunywa nini, tunasikiliza muziki, wanaenda kwa ganga wanarudi, wanaenda kwa ganga wanarudi. Sasa siku ya show sasa, mimi hakuna cha kwa mganga, mimi ni upako. Ulishuhudia ile show pale uwanjani nilivyopanda mimi?
Ulishuhudia, ilikuwa moto sana. Ilikuwa kali, show ilikuwa nzuri.
Umeona
Si mapema, ilikuwa mapema tu.
unaona niliposepa na kijiji? Lakini wengine wana mahilizi, wameoga madawa yao chumba, lakini nilisepa na kijiji kwa jina Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Kama kawaida.
Kwa hiyo Lavalava ulivyonisema kwa Sangoma alishaenda sana, lakini zinadunda. Sasa inabidi tuende kwenye upako. Sababu
Ende kwa Mwamposa.
aliyekupa kipaji ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kipaji chako tena unampelekea mganga. Mganga alikumba yeye, alikuzaa yeye.
Dubai.
Mimi toka naanza mziki mpaka navuma, mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, mwanangu huna nidhamu, huna nidhamu, huna nidhamu, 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 nidhamu.
Hujai kuoga dawa.
Hata kidogo ikapenya hii hapo Dudu Baya ne wako mwanya ai.
Cheka kidogo nione wako mwanya. Hai. Ah, sema ulikuwa mnyonge.
Simika mzizi.
Ah, hivyo dada yuko wapi?
Cheka kidogo nione wako mwanya ai.
Yule dada yuko wapi? Aliyepiga?
Yaani alivyo shoot tu. No, aliyeimba kwenye ile sauti kwenye Simika Mzizi alikuwa ni marehemu Vivian, alikuwa anatangaza Clouds.
Ah, da.
Ndo alipata ajali na mchumba wake marehemu Complex, rest in peace Complex.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na nilikuwa nimesha rekodi naye ngoma mimi na Mwana FA. Ilitoka, alafu na marehemu Vivian alikuwa Clouds, ndo aliweka zile sauti hala baby. Wakati wanatoka kwenye Fiesta Morogoro ndo anaenda kumtambulisha mchumba wake marehemu Complex, ndo akapata ile ajali. Kwa hiyo ni Vivian, lakini kwenye kuigiza aliigiza Sandra wa Bongo Movie.
Sandra, yeah.
Kwa hiyo Sandra wakati kaigiza pale ndo akapata na mchumba, akaolewa. Kwa hiyo ni mama wa familia. Sijui sasa hivi ana watoto wangapi, lakini ni anajiheshimu, ana familia yake na mume wake.
Umezungumza hapo kuna kitu tukiachana na Lavalava, umeshamshauri.
Aachane na mambo ya Sangoma, akaitafute nyota yake kwa Mwamposa. Umezungumza, umemtaja Wolper hapo. Hivi karibuni nimeona hizo story pia kwenye mitandao ya kijamii. Wolper na mumewe ameandika posti ndefu sana na kusema kwamba tumeachana, ameamua kumwacha Rich Mitindo. Nilikuwa nataka nikuulize hiki kitu. Hivi hao wasanii na ndoa inakuwagaje? Yaani watu maarufu na ndoa, waga kuna nini pale? Wewe unamfahamu Wolper, umesema hata kwenye mambo ya uchawi uchawi hayupo, mambo ya ushirikina na nini. Ni mdada ambaye ametulia sana baada ya kusikia tetesi za kutoka kimapenzi na Harmonize na watu kadhaa huko nyuma. Hatujawahi kumsikia tena, yani akaamua kufunga zake ndoa, lakini kimemkuta nini tena?
Kwa sababu hata tukiwa tunaenda Kigoma, nilikuwa nimekaa na Jackie Wolper, Auntie Ezekiel, Irene Uwoya, Joali Chilagula. Na yule nani mwanamke alikuwaga na Wasile yule.
Tesi Chocolate.
Tesi. Yes, Chocolate. Na nani wengine. Tulikuwa tumekaa tunakunywa pamoja kwenye train huku tunasafiri. Walichoniambia mimi, kaka, tumechezewa sana. Sasa hivi tumekuwa. Na kweli ukiangalia Auntie Ezekiel sio Auntie Ezekiel wa kipindi kile. Ni Wema Sepetu tu hakuwepo kwenye ile safari, lakini Wema amebadilika sana.
Sana sana sana.
Shanaelewa. Nani Uwoya badilika sana. Hawataki tena upumbavu. Yaani Bongo Movie imechange. Wanajitambua kwa sababu wakati wanawika walikuwa ulimbukeni wa umaarufu la kwanza, la pili wa mapedeje. Kwa hiyo walikuwa wanahongwa hadi magari bila kadi. So mwanaume akikupa gari bila kadi, maana yake hilo gari la kwake. Kwa hiyo anakupa gari utembelee, akija kukuchoka na anaweza akakupangishia nyumba. Shanaelewa, wanawake walishapangishwa sana nyumba miezi 6 hata kwenye apartment. Lakini mwezi mmoja ukibaki tu jamaa anaingia wapi?
Mitini.
Demo anakuta ana uwezo tena wa kulipia kodi. Kwa hiyo inabidi abebe furniture aende kwenye chumba Uswahilini, chumba na sebule. Maana yake furniture hazitoshi, lazima upige nini? Upige mnada. Gari walichokuwa anafanyiwa. Hiyo alishafanya hadi hiyo movie aliigizaga JB, kama unaikumbuka ile movie. JB alishaigizaga hiyo movie. Yaani jamaa anamuonga mwenye gari, akishamchoka na mwanamke mwingine anamwambia, baby gari langu liko garage. Can I use your car? Poa baby chukua. Kumbe anachukua ile gari. Sasa alikupa bila kadi, anapeleka kwa unakuja unashangaa hilo gari linakupita barabarani, ana drive mwanamke mwingine.
Kwa mwanamke mwingine. Kishamkuta hicho Ludiva.
Lodeva, yes. Kwa hiyo wamefanyiwa sana huo ujinga, unyama huo. Wamefanyiwa sana huo unyama. So walishakuwa sasa hivi wana haso, wanatafuta. Waliniambia mimi na kweli wamechange. Kwa hiyo hata Bongo Movie waliopo sasa hivi, dada zenu hawa bado ni maarufu lakini wamechange. Usipite kwenye hiyo njia ya kuhongwa gari bila kadi, kupangishiwa sehemu, kumbe umelipiwa kodi miezi 6. Mwezi mmoja bado jamani ingia mitini. Ushanielewa vizuri? Kwa hiyo wafikia hatua kulitambua hilo. Kwa hiyo kwa Jackie Wolper sasa hivi ni mama. Anajitambua, anajielewa. Sasa sielewi, na hawa wote ni maarufu na wote ni watu wa mitindo. So Jackie Wolper naye ni mtu designer wa nguo. Na huyu naye designer wa nguo. Huenda pale kuna kiburi cha uwezo.
Na wamejenga pamoja.
Wana kiburi cha uwezo.
Cha uwezo.
Kujenga pamoja hilo siliamini sana. Sababu mwanamke anaweza kajenga lakini akakupa tu heshima.
Kuna namna akakuweka kama tumejenga na mume wangu.
Kwamba tumejenga na mume wangu ili na wewe uheshimike.
Kwa hiyo unavyoona
Sababu nishaona Juma Lokole ana doubt hicho kitu kama unakumbuka.
kwamba inaweza ikawa ile nyumba sio ya pamoja.
Sio ya pamoja, ina asilimia kubwa ni ya mwanamke. Hiyo Juma Lokole kama na Juma Lokole wale ni washikaji zake wa karibu sana, kwa hiyo anajua.
Wa karibu sana.
Juma Lokole alisema hamna lichi nini mitindo hausiki.
Ile nyumba ile sio.
Sio hiyo ni Jacqueline.
Kuna namna. Kijana anatembelea upepo.
Kwa hiyo mama lazima kuheshimishe tu.
Kuna namna mama huwa anatoaga hela anakupa hivi.
Unakumbuka hata nani Tiwa Savage alivyokuwa na mweshi, alilia sana kwenye bomba ule Mnigeria. Kwenye bomba wa yule jamaa yake naye alikuwa kama Marioto. Mwanamke ndo anafanya show, anapiga mziki, anamtunza jamaa kila kitu.
Kila kitu.
Unakumbuka? Alafu jamaa anakuja kumletea za kuleta, anaongea kwenye vyombo vya unakumbuka aliongea kwenye vyombo mpaka akawa analia.
Za kuleta tena. Yeah. Akawa analia sana.
Anasema nimefanya kila kitu kwa jamaa. Kila kitu nimemfanyia.
Lakini mpaka usi walikuwa na mtoto. Yes. Kwa vitu kama hivi.
Hiyo kitu mbaya sana.
Kwa hiyo kwa hapa wao wameachana na siko sure kwa sababu sometimes watu wanaamua kutengeneza kiki, lakini
Sema kiki kama hiyo inakuwaje?
sidhani Jackie Wolper anaweza katengeneza kiki za hivyo sasa hivi.
Kiki ya ajabu sana.
Labda ni ukweli na kweli wameachana.
Kwa sababu niliona pia alimind sana kwa sababu Mwijaku alikuwa anasema oh sijui tunajua hawajaachana na vitu kama hivyo, akawa amesema mahakama unaijua, itakupeleka mahakamani.
Sababu swala la nani aliyesema atampeleka Mwijaku?
Wolper mwenyewe. Kwa sababu anaongea vitu ambavyo havijui bana.
Yes. Sababu na yes, na hilo poropo watu sasa hivi wamechange.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni kweli.
Ukileta ujinga sasa hivi mtu anakupeleka mahakamani.
Ila wewe
Kwa hiyo wasifikiri ujinga nini. Mimi mahakamani mimi naendaga na Utatu Mtakatifu. Unajua Utatu Mtakatifu? Utatu Mtakatifu unajua?
watakufunga.
Utatu Mtakatifu unajua?
Mimi simo, Huo wa kwako au wa Mungu?
Unajua Utatu Mtakatifu? Mwenyezi Mungu kwangu mimi kwenye kesi yoyote yeye ndio jaji mkuu. Hakimu mkuu ni Yesu Kristo. Mwanasheria wangu, my lawyer, ni Roho Mtakatifu. Kwa hata nikiwa na kesi kama kipindi kile nilikuwa nikisali usiku, hata kama sio tarehe ya mahakamani, na ikifika siku ya tarehe ya mahakamani nasali. Nikienda mahakamani, nikikanyaga mahakamani, Utatu Mtakatifu ulishatangulia. Unasimama pale, hakimu amekaa kama ulivyokaa. Kwa hiyo hakimu anatekwa kiakili na kiroho.
Hujakutana na mahakimu wewe.
Sikiliza, anatekwa kiakili na kiroho, anaambiwa ona haki iko pale. Nilikuwa nazungumza mahakamani kama mwanasheria, na walivyotoka pale walienda, alisema yule jamaa amesomea sheria.
Kumbe
Alikuwa anaongea Roho Mtakatifu. Ukimwamini Mwenyezi Mungu, Roho Mtakatifu, ndio maana wewe una roho. Roho Mtakatifu ndo anazungumza, uzungumzi wewe. Kwa hiyo kila kitu ninachokizungumza hata hapa anayeongea ni kabla mimi sijaja hapa kwako Juma kwenye studio yako, nimesali, wanitangulia hapa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa ninavyoongea is not me, anaongea Roho Mtakatifu. Hata interview zangu zote kabla nyinyi hamjaja nyumbani kwangu Mambas 24, huwa nasali kwamba leo na interview nizungumze maneno kuntu, nizungumze maneno mazuri, watu wafurahi. Ushanaelewa vizuri? So kwa hiyo issue ya Rich Mitindo, Jackie Wolper, tuachie wao.
tuachie wao.
Yes.
Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo pia nikasema tukikutana kwenye kipindi chetu leo tukizungumze. Bana, watu wamechoka. Watu wanajiuliza kwani huyu Billnass anatoa wapi hela? Kila kukicha yeye anamzawadia tu bebi wake gari jipya. Yaani anabadilisha tu magari, anabadilisha magari, anabadilisha magari kila kukicha. Billnass ana pesa hizo? Au muziki unalipa kiasi hicho?
Siwezi kujua kwa sababu mimi sijawahi kuwa meneja wake, alafu sijawahi kuwa karibu naye.
Hivyo unaga ushikaji na Billnass?
Ya,
Yaani hata kwa sababu wote anapiga hip hop na yeye na wewe
hatujawahi hata kila mtu kuwa na namba ya mwenzake.
kabisa.
Yeah.
Hamna hiyo huo ukaribu.
Ya, kama ilivyo tu Alikiba hatujawahi kuwasiliana. Wasanii wengi. Wasanii wengi.
Alikiba hujai kuwasiliana naye toka kipindi hicho?
Hatujawahi. Yeah, hatujawahi kuwasiliana.
Acha basi.
Hey, mtu kama Dully Sykes kila siku tunaongea. Mtu kama Mwana FA au Professor J.
Ngoja, Alikiba hujai kuwasiliana naye?
Yaani sio kuna tatizo.
Sasa ndo nasemea hapo kwa sababu ukiangalia kwa wasanii ambao wana historia pia.
Kuwasiliana na mtu kuna chemistry fulani mnayo. Eiza uwezo ukakaa sehemu mpaka mwe, yani mna hengi pamoja. Kwa mfano Temeke, mimi Mheshimiwa Temba tunawasiliana muda wote. Kwa nini Juma Nature hatuwasiliani? Mpaka tukutane sehemu. Tukikutana kwenye show, tukikutana kwenye basi, tukutane kwenye ndege, popote pale tunasalimia, tunaweza tukakaa tukanywa tukala, lakini baada ya hapo hakuna kumke, kwa sababu hakuna cha kuongea.
Oh.
Mimi na Juma Nature. Sasa mimi ninyanyue simu hapa naongea na nini na Alikiba? Kuna deal gani tunaongea?
Au hata muziki, hata kuomba collab.
Au Billnass? Kama ninataka collab ndio naweza nikampigia. Hiyo ni mambo ya kazi.
Najiuliza miaka yote hiyo.
Yes, wengi wengi, yani mi wengi, afu mi ni mtu wa wengi hao madogo ni wengi mno.
Kwa hata
Wengi mno, sio tu Billnass. Nandy mwenyewe hatuna mawasiliano. Hata Zuchu mimi sina namba yake. Mbosso hapa tulipo sina namba yake. Watu ambao nilikuwa nao Wasafi tunawasiliana muda wote ni Diamond, Rayvanny. Harmonize mwenyewe tuko Wasafi tulikuwa tuwasiliane.
Sina namba yake, lakini niko na Wasafi. Hana namba yangu, hatuwasiliani. Lava Lava mwenyewe huwaga hatuwasiliani. Wasafi, Rayvanny, Diamond na ambayo tulikuwa na Lava, Diamond na Rayvanny na nani?
Tufanye hao tu.
Ni hao tu ambao ndio tulikuwa tuna yes. Lakini unaona sasa hapo tuko Wasafi tunazunguka wote.
Lakini kuna watu hamuwasiliani.
Hatuwasiliani. Tukikutana kwenye show papa hapa tuko safarini fresh fresh hivyo.
Hivi kuna mtu ulishawahi kumuongelea afu akakutafuta akakwambia unazingua sana, mimi sitaki unaniongelea kwenye mitandao yenu huko ya kijamii?
Kipindi ambacho nataja listi ya mashoga ni mmoja tu alinipigia simu, tena ni wa kwetu Mwanza, kwa sababu ilinikera sana, si kandaziwa tu na pigo hizo. Kwa nachukiaga sana kuona kandaziwa. Haya mambo ya ushoga shoga ni ya huku baharini huku. Kwenye mabari ya huku Mtwara.
Akakumind sana akakwambia bwana unazingua usinitaje.
Yes, Mtwara, Tanga, Zanzibar, Mombasa, Dar es Salaam, mambo ya pwani ndio maana nitago mambo ya pwani.
Akakwambia kwani nitakupeleka polisi.
Solotheni aliimbaga mambo ya pwani. Sasa sisi ni kandaziwa, kwa hiyo si hatuna mambo hayo.
Alikushtaki?
Ataenda wapi sasa? Ni ukweli, si niliwaambia wakinishtaki naita madaktari wanakupima.
Sawa, moja, moja, moja.
Hey, kama nimekusingizia twende Muhimbili pale wakakupime, kama wakikuta malinda niende jela.
Wakakupime. Ufungwe, ukafie jela.
Yes. Kwa hiyo yeye alinipigia kabisa simu akawaka. Alikuwa anaitwa nani? Ni
We. Hayo mambo ya kwanza kutaja majina ya watu mimi ndo siyataki hapa.
wewe ni kenge.
Sawa, mimi naweza nikawa kenge lakini kenge mambo, kwa sababu unaweza ukataja jina la mtu hapa alafu tukaanza kutafutana. Sawa. Wakati umezungumza mambo ya masuala ya ushoga na nini.
Alafu unajua twende fanya, unajua saa 9 umeniharibia leo siku yangu ya mazoezi.
Subiri kwanza.
Jioni saa 9 mpaka saa 11.
Mazoezi utafanya.
Yaani tayari imeshaharibika ratiba ya jioni.
Mazoezi utafanya. Mazoezi utafanya.
Asubuhi nimefanya.
Next time inabidi uwahi kwenye kipindi. Ufike mapema.
Alafu nikiwahi kuseti tu.
Unabidi uwahi mapema. Sasa unataka tufanyeje yani? Inabidi uwahi mapema. Kuna story moja nataka nikupitishe hapa. Hii bana inabidi tuizungumze. Ni ya kijana mmoja anaitwa Agrey. Sasa nataka naiangalia hapa, nilikuwa nimeiona hapa kwa Mheshimiwa Gwajima, Dorothy Gwajima. Huyu ni Mheshimiwa Waziri wa mambo ya maendeleo ya kijamii, jinsia na watoto.
Mimi jinsia na watoto.
Alimpongeza Lilian Mwasha kwa kumsaidia Agrey.
Agrey. Okay. Agrey.
Tunafahamu Agrey, skendo ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii.
Sio unafaa sema alikuwa
Fanya hivyo. Imewekwa. Imewekwa ya tatu.
aya nyumbani kwangu kuja hapa afu unapita.
Taratibu sasa.
Yaani ili watu wajifunze, sio kwamba namgandamiza Ashley nani Agrey.
Agrey.
Kwanza nampongeza kwa hatua hiyo na natamani na wengine kuacha, kwa sababu ukiacha unapona. Kuna hospitali zinasafisha wadudu wanatolewa wanao kuwashawasha. Shanela, kwa sababu ukishaingiliwa vile kule ni sehemu ambayo huwezi kujisafisha. Hata mwanamke ni sawa sawa na wajinga wengi anamfanya mke wake hivyo kinyume na maumbile. Alafu unasafiri miezi 6 haupo nyumbani. Tegemea mkeo lazima atafute mkunaji, kwa sababu ile sehemu hawezi kujisafisha. Na unapomalizia ndani ndio nini zile zinaitwa nini? Nitumie lugha gani?
Spam.
Tutumie Kiswahili.
Spam. Mani.
Kwa zikikaa kule ndani zinaoza. Zikishaoza zinatengeneza wadudu. Wale wadudu ndio wanakuwa wanamwasha.
Tumie nini?
Kwani ni tusi?
I say.
Gonga meza, gonga meza, gonga meza. Kwa zile zinaoza.
Zikikaa huko, sema unaongea kama mtu mwenye experience.
Yes, zikishaoza, mi daktari.
Daktari wa nini?
Zikishaoza wala kutoka kwa Roho Mtakatifu. Zikishaoza, kwa hiyo ni tatizo, anaweza akamchukua hata house boy
Ili mradi akunwe.
akunwe, sababu hawezi.
Okay.
Mwanamke ukimwaga mbele anajiosha, anajisafisha. Kwa hiyo ndo hapo laana ya Mwenyezi Mungu, sababu hiyo sio sehemu sahihi kwa tendo hilo. Shanela, kwa hiyo ukiamua kuacha kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwanza ukiwa unafanya huo mchezo mwanaume wanakufa kwa mateso makubwa sana. Wanaumwa muda mrefu. Huyo Agrey mwenyewe sinasikia alikuwa anaumwa sana. Yes.
Aliumwa sana na ndipo hapo ambapo alipona.
Yes.
Yaani baada ya kupitia kipindi kigumu.
Yes, alikuwa anaelekea sasa, yani Israeli ndo alikuwa anamnyatia sasa. Ndo kajiokoa.
Sababu anasema alipopitia hicho kipindi kigumu ndipo alipomkumbuka mtu kama Lilian Mwasha. Aliandika ujumbe mrefu sana na ndiye alimsaidia.
Yes. Alafu kuna mtu kama ule Kaoge, unamkumbuka yule aliyehojiwaga na Zamaradi kwenye kipindi Clouds, mpaka kafungiwa, anasema mimi natembea na waheshimiwa wakubwa, matajiri wakubwa nitawataja, mpaka kipindi kafungiwa. Na ni kweli akasema natamani kubeba ujauzito, unakumbuka? Kipindi kafungiwa Zamaradi Mketema. Yeah.
Mimi nimefurahi kwa sababu unajua mimi toka nimeanza kufuatilia mambo ya mtandaoni, huyu ni mmoja kati ya mawaziri ambaye nimekuwa ninaona anafuatilia mambo. Yaani nilikuwa sijui kama kuna waziri wa mambo ya kijamii mimi binafsi. Ila hivi karibuni baada ya kuwa naona mara kuna hiki kimetokea mtandaoni, anaposti na nini na kumuona
Ya mawaziri kwenye hiyo wizara ilikuwepo kitambo.
ilikuwepo, lakini
Ila huyu sasa ndio yuko karibu na jamii.
kidogo na mitandao na jamii, yani anafuatilia kwa sababu unajua kuna
Yeah. Sababu kuna viongozi wengine yeye yupo tu, lakini jamii sasa hivi inaishi kwenye mitandao.
kwenye mitandao, si ndio maana nasema hivyo.
Kwa hiyo na wewe kama kiongozi unabidi upresent vile ambavyo unavifanya, kama anavyofanya Paul Makonda, kila kitu kinaonekana.
Unavifanya. Yeah.
Kuna wakuu wa mikoa haujui hata anafanya nini. Kwenye taarifa habari hata miezi 6 hajaonekana.
Dunia imebadilika.
Mkuu wa wilaya, wewe budget unayo, wewe ni mkuu wa wilaya, unaenda kufanya ziara, hata chombo cha habari huna.
Watu saizi
Mkuu wa mkoa unafanya ziara kwenye mkoa, chombo cha habari, kuna waandishi wa habari, redio kila wilaya mpaka mkoa.
ziko nyingi sana saizi.
Wewe unazunguka Juma mikoani kule, lakini unakuta mkuu wa wilaya anafanya kazi ya kiserikali, hakuna media.
Hamna media, hamna kamera.
Wewe tuko dijitali hapa baba.
Watu wengi wanaangalia, kusikia, kuona.
Watu wanataka kusikia, wanataka kuona serikali imefanya nini.
Na ndio hiki Gwajima Dorothy mheshimiwa amekuwa akikifanya.
Yes.
Yaani kuna baadhi ya watu wanakasirika kwa sababu kuna vitu vingine labda wanatoa comment, kila mtu ana maoni yake. Lakini kwa hili mimi nampongeza sana kwa sababu
Kwanza hiyo message yenyewe mimi nilikuwa sijaiona. Ni message ya kitakatifu.
sana imenyooka sana.
Kwanza nimeipendea pale mwisho anaposema watu wa shari mwachie Mwenyezi Mungu.
Mwachie Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu alishasema maadui zako wakabidhi mikononi mwangu, najua namna ya kuwashughulikia, kwa sababu niko juu ya vichwa vyao, juu ya mabega yao, najua idadi yao, sura zao na majina yao. Wewe Juma hapo unaweza ukawa na maadui lakini huwajui.
Hujui, yeah.
Unaweza ukajua wawili, kumbe hata ndani kwako kwenye familia ndio wanashirikiana na no maadui. Kwa hiyo anayewajua pekee is God. God is watching and hearing each and everything.
Kabisa.
Anaona na kusikia kila kitu. Kwa hiyo hiyo message hapo chini imenyoka, nimeipenda.
Imenyooka sana. So tumpongeze pia Gray kwa maamuzi hayo ambayo ameyafanya.
Ya Agrey mimi namjua kupitia sehemu za starehe. Kwa hiyo nilipopata hizo taarifa nilimpongeza kwa sababu hakuna mtu nachukia kama hilo tendo. Nachukia kwanza nikisikia mtu kalawiti mtoto huwa natamani hata ningekuwa IGP. Yaani mimi ningekuwa IGP, watu wanaolawiti watoto wasingekuwa wanafika hata, sikiliza, wasingekuwa wanafika hata kituo cha polisi, wasingekuwa wanafika hata mahakamani.
Hukumu yako ni mbaya sana.
Haki ya Mungu mimi nakwambia. Sababu unalawiti mtoto. Mwenyezi Mungu aliangamiza Sodoma na Gomora. Hasira Mwenyezi Mungu ni kubwa. Alafu wewe unaingia kwenye ushoga. Unashindwa kutafuta mtoto wa kiume. Unataka ulale pazuri, uendeshe gari. Mnaharibu ndoa za watu. Yaani unakuta na sasa hivi hawa mashoga ni wachawi vibaya mno. Akimpata mwanaume wako. Ndio maana sasa hivi kuna wanaume wanatelekeza mke na watoto sababu wanaloga. Wewe usikiaje kwa jamaa atelekeza mke na watoto?
Nasikia.
Yaani jamaa anahamia kuishi na shoga. Anatelekeza watoto na mke. Kwa hiyo wanaharibu ndoa, watoto wanateseka.
Wanatumia dawa.
Mke anateseka kwa sababu mume katekwa na shoga.
Akikushika hakuachii.
Yes, sababu yanaloga. Ushanaelewa vizuri. Wao wanaolawiti watoto, huo tu ndio ushoga, kwa sababu mtoto akilawitiwa, kama mama na baba ni wajinga, watamwacha mtoto hivyo. Baada hayo mashawa yako nyuma yanaanza kuoza, mtoto anaenda shule anawashwa. Kwa hiyo ndio inakuwa safari yake ya ushoga.
Safari yake.
Ndio maana takiwa mtoto akilawitiwa apelekwe hospitali akasafishwe.
Wengi wanajificha majumbani, unajua.
Si ndio kwamba aibu mtu anamficha ndani, kumbe ndio tayari mtoto ndio taa indicator ya ushoga imewaka.
Na haikuwa dhamira yake. Kaingiliwa, kalawitiwa bila kujua. Wewe mzazi uko busy kutafuta pesa. Alafu aibu ikitokea tuyamalize kifamilia.
Hiyo mbaya sana. Unakuta uncle, mjomba, sijui nani nani, sijui wanataka kumaliza kifamilia.
Yes. Tuyamalize. Alafu mtoto badala apelekwe hospitali akasafishwe ule uchafu ule utoke usije.
Mnazibaziba, mnaficha ili kuokoa mtu fulani.
Yes, mnaficha. Yes, kuokoa mtu fulani na aibu kwenye familia.
Kwa sababu haya mambo nimeona mengi yanaanzia nyumbani.
Yes.
Yaani nyumbani kabisa.
Nyumbani mjomba kaambiwa kule Mbeya huko sijui mauchawi yao yale. Mwingine kaambiwa migodini kalawiti, mtoto anakuja pale nyumbani.
Anakuja nyumbani, anakaa
Wewe unaenda kazini, kana mjomba. Njoo chumbani, ninampa pipi pale, linaanza kulawiti. Na ndio maana sasa hivi mimi ukija nyumbani kwangu kama nina watoto, wewe utalala jikoni. Kalale na ubwabwa uliobaki jikoni. Ukisikia njaa hata saa 9 usiku kula ubwabwa, sio watoto wangu.
Sio kwamba watoto ndo walale sebleni.
Nani?
Kwa hiyo inabidi yeye alale.
Chumba cha watoto wangu wadogo hulali. Labda awe mtoto wangu form 4 huko mkubwa anajitambua. Mdogo miaka 10 kushuka chini hulali nao. Yani wewe mgeni yani tutakutandikia jikoni kama nafasi haipo. Na ndio maana panya huwa analala jikoni kwenye ubwabwa uliobaki. Shana, kwa hiyo ukisikia njaa hata saa 9 usiku wewe kula sufuria zima kama ni maharage, sio kulala chumba kimoja na watoto wangu.
Ila sio kulala, marufuku.
Marufuku hiyo. Na hiyo hiyo kwa Tanzania wote, linda mtoto wako.
Linda mtoto wako kabla hawajakulindia.
Yes.
Balozi wa tuseme balozi wa amani ni wewe mwenyewe.
Yes.
Balozi wa kukemea haya mambo unaanza wewe, alafu then inafuata serikali, si ndio?
Yes. Na hata tu hii michezo ya watoto wakubwa wakubwa, eti mtoto katoka shule wanacheza kule nje, wengine ni wakubwa sijui wako darasa la 7 na mtoto wako yuko miaka 10 kucheza cheza. Haya wakubwa wakubwa wanaanza michezo kwa watoto wadogo wale.
Wanaanza hiyo michezo.
Nilishashuhudia hivyo vitu. Kuna familia zimekutana michezo hiyo. Mpaka nyinyi mnakuja kujua mtoto alishaharibika. Kwa hiyo protect.
Your own family.
Yes.
What the English I have.
Ushanielewa vizuri. Kwa hiyo kwa Gray nampongeza na wengine wafuate njia hiyo.
Yo. Sana. Wafuate hiyo njia. Mwaka 2025 uwe basi mwaka wa kubadilika kidogo.
Yes. Mwenyezi Mungu angekuwa kwa dhambi ambazo tunatenda, angekuwa pale pale anaua, tusingekuwepo duniani.
Kama zamani unakumbuka alivyoua kwa nani, akafungua ardhi ikawameza watu.
Mwenyezi Mungu, yes, Sodoma na Gomora.
Yani umeona alikuwa hana mambo mengi sana, alikuwa nani?
Yes. Yeye tu alikuwa anamtuma Lutu, Nabii Lutu, waambie waache kuchafua hali ya, kwa sababu wale jamaa wao walivyokuwa wanafanya ushoga wao sasa. Walikuwa wanafanya, unajua mduara, mziki wa mduara.
Ndio alikuwa anafanya hivyo.
Ndio huyu kamuingizia huyu, huyu naye kamuingizia huyu. Kwa hiyo ni wanazunguka wanacheza.
Ilikuwa mbaya sana.
Kwa hiyo hali zinanuka kinyesi, mavi. Ndio maana hata Dar es Salaam sasa hivi nimekuja sasa hivi maeneo haya.
Wewe ila kuna watu I say naomba tumalize sana kwa
Nataka tumalize nirudi Bahari Beach kwenye upepo. Yaani Sinza nasikia mavi, kinyesi.
Hamna, unajua huku shida ya huku.
Yaani nimefungua, sikiliza dogo kaja, sikiliza dogo kaja kunipokea pale nje. Si nikashusha kioo. Kushusha kioo tu nikasikia harufu ya mavi.
Hamna, unajua ni mitalo ile na
Mitalo gani? Kinondoni yote Magomeni Ilala.
mitalo. Si unajua mvua hizi.
Teme, yani Dar es Salaam hii.
Mvua ikinyesha watu wanazibua.
Dar es Salaam, Zanzibar, Tanga, Mombasa, Mtwara, sehemu yote ukanda wa bahari.
Watu
Yaani sasa hivi hali ya hewa ni na ndio maana unakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 mvua za masika zinaanza mikoani, watu wanalima.
mitalo.
Sawa? Watu wanafanya nini?
Wanalima.
Masika inakuwa mikoani, Tabora huko Mwanza wapi wanalima. Dar es Salaam inakuwa mvua hakuna. Masika yanaanzaga mwezi wa kwanza kwa Dar es Salaam. Ndio hizo mvua ambazo hata mwaka jana zilimtesa sana mkuu wetu wa mkoa Albert Chalamila. Alikuwa halali muda wote kavaa nini ile
Yale majaketi ya mvua.
ya mvua yale rain jacket la mvua, anazunguka huku madaraja yanavunjika huku mpaka huku Bahari Beach ile daraja pale na kambi ya jeshi NDC pale lilikatika. Watu Tegeta kule wakachotwa na maji guest, magari yakachukua. Sasa zile mvua zinaanza kunyesha, ilikuwa tarehe 10 mwezi wa kwanza. January mimi ndo nahamia Bahari Beach tarehe 10 mwezi wa kwanza ndo nahamia Bahari Beach. Mvua zinanyesha. Sasa hivi ni leo tarehe ngapi?
Tarehe 9 leo.
Mvua ziko wapi?
Kuna mvua.
Kwa kuna mavi tu.
Kuna jua. Jua ni kali sana.
Kwa hiyo kila sehemu ukikaa ba watu hawana malinda, wanapumua tu kama exhaust ya gari. Tena gari inayotoa moshi mchafu. Kipanda mwendo kasi hivyo tulia wewe.
Sikia. Sikia, sikia.
Popote pale. Sasa hapo unaweza ukaenda kuhojiwa kwenye radio.
Huyu anaanza kuvuka mipaka. Ila kikubwa zaidi, mimi nimpongeze waziri, lakini pia Gray, Lilian Mwasha, shout out kwao kwa sababu wameonyesha. Nimeona hata Gray amekuwa akiendelea kutoa hizo clip fupi fupi, anawaambia watu jamani, haya mambo yanaanzia nyumbani na nini. Kwa hiyo anaonyesha wazi kabisa kwamba imemuumiza sana kwa kipindi kirefu kuwa hivi.
Kwa sababu unajua ilivyoangamiza Sodoma na Gomora, si unajua? Yaani Lutu alivyowaambia mara kwanza hawakuacha.
Kwenye
Nani hawakusikia? Mara ya pili akakusikia, katuma malaika Mwenyezi Mungu. Sasa nikwambia kitu kimoja ambacho je ulikuwa ukijua. Unaweza ukawa mcha Mungu kama mimi, lakini nikaoa mwanamke mshirikina, agent wa shetani. Unaweza ukawa kiongozi wa dini, lakini mkeo yuko upande wa nani? Wa shetani. Mke wa Lutu alikuwa upande wa nani? Wa shetani. Na wale jamaa ndio walikuwa kampani yake. Siku moja Mwenyezi Mungu akatuma malaika. Unajua malaika ni wazuri wazuri.